Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Ushai kujiuliza maswali haya mawili? Swali la kwanza ni kwa nini gap huwa kubwa kabisa kati yetu sisi wapiga kura na hawa viongozi wetu? Cha pili or la pili, ushai kujiuliza ni kwa nini sisi wapiga kura mara nyingi tunapokutana na hawa viongozi, kikubwa kabisa ambacho waga tunafikiria ni atatuachia nini? Yaani ni watu ambao ukikutana nao, kitu cha kwanza tu ambacho unaonaga ni pesa. Ni kwa sababu walishatuaminisha, sio kwa lifestyle hiyo ambao wanaishi, sio kwa magari ambao wanaendesha, sio kwa fedha ambazo tunawaona wanatoa. Yaani walishatuaminisha kwamba ni watu ambao wana fedha, na ndio maana huwa wanasema kwamba kama kuna career nzuri ambayo hata kwa muda wa miaka kama 5, msimu mmoja tu kwa ofisi, yani wewe utafanikiwa na uwezekano wa wewe kuishi kwenye ndoto zako ziko juu kabisa, mtazamaji wangu. Yani kitu kimoja ambacho nilijiambia ni kwamba hizi fedha ambazo wanazo hawa watu na maisha ambayo tunaendelea kukutana nayo kwenye maisha yetu kama wananchi au kama wapiga kura, tutaendelea kuishi maisha hii mpaka tutakuja kupata viongozi wengine ambao wanaweza wakafanya the right thing. As ni ngumu, lakini as much as ni ngumu, lakini it's possible tukawaona watu wa kawaida kabisa, lakini hatuwezi kabisa kuwaona watu wa kawaida kwa sababu vitu ambavyo tunaviona tu vyenyewe vinatufanya tu install hiyo kwenye mind zetu kwamba hawa watu huko ambako wameenda ni pesa, maisha inabadilika, magari, nyumba, biashara zao, yani mijengo, yani vitu ni vingi sana ambavyo hawa watu wana. Anyway, hiyo hata sio issue. Nataka usikilize hapa kutoka kwa Riggy G, na nilikwambia kuna watu unaweza ukawa sawa wapendi, lakini kuna muda, yani ukipata muda kaa chini, sikiliza kitu ambacho anasema. Ndugu yangu Rigathi Gachagua anaelezea hapa vizuri vizuri kabisa namna ambavyo hawa watu wanachukua hii pesa. Yani naomba usikilize hii hapa ndo tuendelee.
William Ruto amepanga kuiba 6.2 billion through confidential expenditure. That is money that in cash. It's only remaining 12 days. Huyu Soprano ameweka 200 million. So 200 million 12 days. Sijui nani nafanya hesabu hapo. 12 days. 12 days to the end of the financial year. Ameweka 200 million maintenance and operations. There is nothing like that. There is nothing he is maintaining or operating. How much? Yeah? So Soprano siku ataiba 16.7 million every day for the next 12 days. Kasongo State House ameweka other operating expenses 1 billion. 1 billion by 12. Kasongo every day 80 83.3 million every day. Amepanga kuiba hizo pesa. Kipchumba Murkomen ni ya Ruto, inafichwa kwa Murkomen 1.5 billion under security expenses for 12 days. Office of the President, State Department of Internal Security. How much per day? So Murkomen every day. No, the National Intelligence Service, 3.5 billion. 3.5 billion. Anaiba kila siku 291 million. In total, they are stealing 6.2 billion in 12 days. To bribe, to kufanya maneno ya empowerment programs, and most of it is going to Ol Kalou for the by-election. That is why you people, we must agree. If Rigathi Gachagua has to make sacrifices to make Ruto one term and support somebody else, we must do it. This wanton theft of public funds, I hear Ruto and the Kalenjin mafia around him wanasema ati ni injury time, Sisi anaenda nyumbani, wachukue ile kitu yote iko. They are stealing everything. They are even selling passports. Ni mtu yake. PS mtu yake. Minister mtu yake na yeye. Na alikuwa anasema Riggy G ni mkabila. Mimi nilitoka 2 years ago. Hiyo wakabila mimi ndio niliweka hapo. Hiyo Wakikuyu wako interior mimi ndio niliweka. Huyu Mkikuyu wako direct ndio niliweka. So you people, we must agree. If we'll be called upon to make sacrifices. Kama itakuwa Rigathi Gachagua aondoke ndio mtu aende nyumbani, nitaondoka aende nyumbani. William Ruto alisema siku moja, and I want to paraphrase what he said. Akasema, nyinyi hamuna shida na Wakikuyu kama sisi wa Kalenjin. Inafika pahali unatofautisha maneno. Unatafuta serikali kwanza ndio ikusaidie mbele. Na ndio ilifanyika. Report to you that William Ruto had a very big scheme and this community is safe from isolation. Kutenga hii jamii, lakini Mungu ni nani? Sisi tu country. Huko kwa Ma tuko pamoja. Kwa pamoja. Wabaluya tuko pamoja. Wakamba tuko pamoja. Wakisii. So mimi nataka mkitembea, mtembee mumefungua shati kifua, knowing that our leader has successfully made friends across the country. Nobody can isolate this region. Hakuna mtu. Sasa nataka kufanya kazi na sisi. We are the good and honest people. Na sisi sio wakabila. Kamau alikuwa anaitwa Karanja, anaitwa Mutuma, alikuwa anaitwa Njeru, si alikuwa ni Kipchirchir? And the same way tuliunga yeye mkono, si ndio? Yeah. Si ndio? Si ndio? Sisi yeye hajui sisi vizuri. He doesn't know us. Yeah? Si ndio? Sisi.
Bas, ehe. Ndo namna ambavyo vitu vilivyo. Yaani tumebakisha sijui siku ngapi, but watu wanajitengea tu, wanajitengea tu. Eh? Yaani sio interior, sio State House, sio ofisi ya naibu wa rais, and vitu vinatengwa kutengwa. It's very sad manzi. It's very sad. Na ndio maana unakuta mtu anaweza akaenda sehemu na akaacha milioni 20 na yani it's normal, it's something small. Ni change sana hiyo. Ni change, ni hela kidogo. They have it. Hiyo pesa, na ndo unashangaa bado unaweza ukaenda hospitali na usipate dawa. Sasa kwani wewe unataka dawa zitoke wapi kama fedha wanazichukua kwa staili hiyo, kwa design hiyo? Okay, kama anadanganya, maybe anadanganya Riggy G, then wachukue action. Wachukue action. They cannot do that kwa sababu at the end of the day wanajua kwamba huyu jamaa anajua anachokisema. It's something that is happening. No, they are doing it. Hizi dakika nyakati za mwisho mwisho hizi, si ndio injury time hii, si ndio extra time? Ah, wanazichukua fedha, wanazichukua. Mimi nakwambia tunaweza tukashindwa tu kuprove kama walichukua, lakini niamini mimi ninapokuambia, ah, wanachukua. But nimeshakwambia kwamba tutaendelea kuishi maisha haya mpaka siku tutakuja kupata watu ambao wako serious kabisa kuitransform taifa hili, because we have money at the end of the day. If there is one thing we have to agree on, man, we have money. Ehe, we have money. But again, nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi huwaga hatuonyeshwi. Okay, so tunaambiwagwa tu juu juu kwamba kuna pesa hii inaenda pale, pesa hii inaenda pale, lakini ni vigumu sana waanze kukwambia kwamba tulitumia hivi, tulitumia hivi, tulitumia hivi, tulitumia hivi. Ni ngumu sana, ni ngumu, na ndio maana Unaweza kukuta mtu kama Gladys Wanga anatuambia choo hizi za kawaida kabisa za shimo hizi milango mbili ina cost 500,000. Yani choo tu ya kawaida hii ya milango mbili ya unashindwa imecost vipi, yani imefikaje 500,000? They will never they can't even explain. Point yangu ni hii, viongozi wetu hawawezi kutuambia walitumiaje fedha hizi. Ni ngumu sana watuambie kwa sababu wanajua tutakuja kushangaa. Unanielewa mtazamaji wangu? That's what's happening. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Na by the way, jioni nimeona NTV wamefanya story hapa ya namna ambavyo fedha zinatumika, and I was like, wow. So Riggy G was right when he was talking about how these people are having that money. So Riggy G was right, right? Angalia kwanza taarifa yenyewe kutoka NTV.
In the meantime, the latest report from the Controller of Budget is raising fresh questions about government's commitment to austerity measures. The report reveals that State House spending on foreign travel has crossed the 1 billion shilling mark for the first time in history, skyrocketing to 1.27 billion in just 9 months. And as taxpayers process those numbers, a parallel debate over government spending priorities took center stage on the floor of the National Assembly during the debate on the Supplementary Appropriations Number 2 bill. Here's NTV's Sylvia Kadhoni with the details.
The 1.27 billion shillings spent by the State House on trips abroad between July last year and March this year represents an eightfold jump from the 146.5 million shillings spent during the same period the previous year. The surge in spending comes at a time when President William Ruto visited locations such as Washington, D.C., London, Tokyo, the Gulf region, as well as a host of nations in Africa. The president's foreign travel involves heavy entourages, all whose expenses are catered for by taxpayers via the budgetary allocations for State House. While the administration maintains these travels are vital for economic diplomacy, the numbers had fuel to a heated debate over the Supplementary Operations Bill today, where members of parliament criticized the government's overall spending habits.
A government that is very long on promises and short on delivery, that exhibits unprecedented confusion, impulsive expenditure, limited transparency and accountability.
And clearly, accountability by the government is still an issue, if Omondi's words are anything to go by.
We know why this money is being allocated to these particular offices. It is to provide resources for political campaigns. We know that. They do it all the time. Confidential expenditure that nobody can verify. And it goes on a long list, including the failed Kisumu rally that was financed by the state.
Other MPs, however, feel that the funds are being put to proper use.
It is my committee that appropriates and allocates funds to these offices. And I can confirm to the country and this house that these funds are well spent, they are justified, and they are to do for the good of the country.
And in no time, things got heated up.
You don't know the rules. Go and study the rules. Order, honorable members, the direction is that Honorable Kalasinga stays out of the house for the rest of the day.
Once order was restored, the opposition continued to question the focus of the presidency's allocation.
And all the large amounts of resources are allocated to areas that are traditionally known for opaque expenditure and lack of accountability. That is why I'm saying much of the resources here, close to 8 point something billion, is being taken to areas that we know are being used for politics. 200 million to enable the deputy president continue traveling around the country doing politics. 1 billion to State House. We don't know what happens there, but most of the times we see yellow colors. It has become a party headquarters that is not the house that is supposed to unify the entire republic.
But mounting travel bills isn't exactly new to this house. This is according to the majority leader, Kimani Ichung'wah.
Honorable members, many of you frequent the office of the clerk, the office of the speaker, the office of the leader of minority, leader of majority. Help me to access this or that trip. Those trips, you use Kenya Airways. In this budget, you have an additional 200 150 million shillings, 180 million shillings for pending bills to Kenya Airways owed by Parliament.
Sylvia Kadhani, NTV.
Nikimalizia, tumeona una details za kutosha namna ambavyo fedha zinatumika, namna ambavyo details unazo za kutosha. Nataka nikuache na hii hapa. The reason why hata hawa ambao tunawaitaga wawakilishi wetu kwenye bunge wana support vitu kama hivyo na hawawezi wakatuwakilisha sisi na wakasema jamani, tunaumiza sana wananchi, ni hata wao hizo fedha zisipochukuliwa kwa design hiyo, kwa sababu there is no other way, there is no other legit ways you can access those money or that money. Sawa, ni hiyo through hizi hiyo, yani unakuta vitu vinalazimishwa lazimishwa tu hivyo, eh? Wanazitegemea, ndo lazima itoke sehemu mtu aichukue, ndo wao na wao waipate. Na ndo maana tukienda Kisumu kama Linda Ground lazima tupewe hiyo 200 million kutoka kwa Ruto. So mna expect Ruto aende akasanye rent zake pesa tupe 200 million. So we niambie ni nani anaweza akaingia kwenye akaunti yake ya benki, yani na akachukua tu rent zake tu akawapa 200 million and then mkafanya nani rally? Hakuna. So they have to steal it ndo ifike kwa rais, rais naye aanze kuigawa, watu wachukue pesa zao waende wakafanyie vitu vyao. That's what's happening. But ya kununua madawa hawanaga time. Wanatoa wapi time? Wanatoa wapi ya kununua madawa sasa, eh? Time ya kununua madawa wanatoa wapi? Ndugu zangu, unajua kuna vitu vingine lazima tuelewane. So that's what's happening. Ndo maisha jinsi ilivyo, and that's the reason why there are other people who will support president and hataki kujali whether anamsupport kwa angle mbaya ama nzuri, so long as rais wanaamini yuko vizuri, that's it. Acha rais achukue pesa ndo awape na wao wakae nayo. Sina mengine ya kuongezea, sina mengine ya kupunguza. Kama unacho hapa chini kwenye sehemu ya comments, but muhimu zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye, tupatane kwenye video ambayo inafuata, but update ya Emma ndo hii hapa na kitu ambacho tumefanya na sehemu ambapo tumefikia. Asanteni. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3, eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko, na waelewa hata nawashukuru pia.
Maisha.
Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, juu nilikuita jana na umefanya vizuri, umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha.
Okay.
Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
For 10 years. Mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua.
Okay.
That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lung.
Okay. Oh.
Inafinya lung. Sasa huwezi pumua. Juu lungs ndio inanisaidia kupumua. Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out. Na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi. Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare na tena Pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Oh, yeah. A church, okay. Oh, so ulisaidiwa hii?
Nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji.
Okay.
Nikikunywa maji inaingia kwa heart, na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi.
Ehe.
Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
hii kujaza ni 6K.
Okay.
Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Saidia ita
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya monthly, per month.
So kuna okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu.
Okay.
Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko hosi, akaniwacha na watoto, na sahii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana, eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine 3 huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana. But kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena, Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma. Asanteni.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.